Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tupo maeneo ya Tandale TANESCO. Hapa ndipo yalipo makao makuu ya tawi kubwa la klabu ya Simba, waite kamati ya roho mbaya. Nataka nikukumbushe hadithi moja. Tulikuwepo hapa muda fulani wakati klabu ya Simba wakijiandaa na mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Ni tawi moja tu kutoka Dar es Salaam, tawi la kamati ya roho mbaya ndo alitoa gari maalum kwa ajili ya mashabiki wanachama kuelekea Ndola Zambia, na matokeo kule akatoka 2-2, klabu ya Simba wakawa wamevuna magoli mawili ugenini. Baada ya pale historia ikaandikwa Chamazi 1-1, klabu ya Simba hatua ya makundi. Hapa tulikuwepo kienda Ndola, leo tupo hapa wakiwa wanaelekea kuelekea katika mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Singida. Simba mnyama akiwa na michezo miwili, mchezo wa kwanza pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, lakini atadondoka paka Liti kukipiga dhidi ya Singida Fountain Gate. Mimi ni Sike Fred El Capitano, nipo na AL QAIDA ambaye yeye anakwenda kutupa picha kamili ya safari ya tawi la kamati ya roho mbaya pamoja na mashabiki wengine wasio tawili wameianza safari kuelekea Mbeya. Nyuma ya kamera naye Kisingo. Bwana AL QAIDA, mambo vipi?
Ashwari ni aje?
Heri sana.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah ametufikisha siku nzuri, siku adhimu. Tunaianza safari ya kuelekea jijini Mbeya tu Singida. Ni safari ya umbali mrefu sana, lakini tunaanzia hapa hapa yalipo makao makuu ya kamati ya roho mbaya Simba Sports Club Tandale TANESCO. Sisi hao wakali wa hizi kazi, wakali wa safari.
Bwana, hawa ndio wakali wa hizi kazi, wakali wa hizi shughuli. Hii ndio gari ambayo nikifunga mlango unaweza kuona bwana, nifungieni mlango kidogo. Bwana, hii inasomeka kwa maandishi makubwa, kamati ya roho mbaya Simba Sports Club, alafu wakasema sio sisi,
Sio sisi, ni pesa zetu.
sio
Sio sisi, ni pesa zetu. Kamati ya roho mbaya ni noma sana.
bwana, maandishi yale pale kwamba sio sisi ni pesa zetu. Sisi Lokoma TV tumepata nafasi ya kusafiri na tawili kutokea hapa mpaka Mbeya. Kwa hiyo taarifa kibao utazipata mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Unaweza kufungua tu geti, haina shida. Bwana AL QAIDA, nataka uniambie sasa, klabu ya Simba mmefuzu hatua makundi tayari, lakini mmerudi kwenye show za NBC Premier League. Wakati tupo kwenye mkutano tunaongea na CEO wa klabu ya Simba, alisema klabu ya Simba desturi mila, malengo ni kuchukua mataji ya kila idara.
Yes.
Msimu huu mnataka ubingwa wa NBC Premier League baada ya kupoteza miaka miwili kwa mtani wa jadi.
Sahi kabisa.
Niambie, mechi ya Tanzania Prisons na mechi ya Singida zitatoa taswira gani? Nini ambacho nakitegemea? Ni ushindani ama mnakwenda kuchukua pointi zenu sita?
Ya, tumeanza vizuri kwenye ligi na tunaendelea. Hapa tulipo hatupo kwa bahati mbaya, kwa sababu tumeanza vizuri na wachezaji tulionao ni wazuri, wanatupatia kile tunachokihitaji. Na siku zote nasema kwamba mwendo mzuri haukupotezi njia. Kwa mwendo tulioanza nao Simba Sports Club, tuna imani nao hatutaweza kupotea njia. Kwa hiyo taswira kwamba Tanzania Prisons tunawajua ni wazuri sana, hasa wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani. Haijalishi anacheza Sumbawanga, haijalishi anacheza wapi, lakini akiwa yupo nyumbani kwake basi Tanzania Prisons hanabadilika. Lakini zile nguvu wanazozitumia, mimi niwaombe sana wangekuwa wanazitumia kama jinsi wanavyozitumia wenzio sasa hivi wanashiriki katika shirikisho ambao ni Singida na tayari wameshafanya itolewa, lakini wao siku zote wanatumia nguvu kubwa kucheza na Simba Sports Club. Na Simba siku zote sio kuku, na Simba sio swala kusema kwamba vile utamnyatia.
Mchezo wa mwisho msimu uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Shomari Kapombe alipiga cross moja, Jonas Gerald Mkude akaweka kunyavu.
Yes.
Mkude atupo naye tena, ipo za klabu yake anacheza Yanga sasa. Simba inasemwa inapata wakati mgumu sana inapokutana na timu za Mbeya, hasa hasa Tanzania Prisons na ile Mbeya City ambayo imeshuka daraja. Msimu huu inakuwaje?
Na siku zote ndio kama jinsi nilivyosema kwamba Tanzania Prisons ni watu ambao wao wanakamia mechi, wakamiaji tunasema wakamiaji, kwa sababu wana desturi hiyo, na sio Mbeya tu. Na tunapoweza kuperform kama tukiweza kupata matokeo ni ishara tosha kabisa kama vile kikombe hicho kinakuja Msimbazi. Unaona, na kurudisha nyuma tuliweza kumfunga Tanzania Prisons na tukaweza kubeba kikombe. Kwa hiyo Tanzania Prisons akiacha kukamia kwake kote na tukampiga, basi kombe hili linakuja Msimbazi. Ajarishi tunacheza vipi? Sasa hivi kuna watu wanaimba tunacheza sijui hatuna furaha, sijui hivi na hivi. Furaha ya kama yeye ameikosa nyumbani kwake asije kuitafutia kwenye Simba Sports Club. Lakini kwa nini goli linapoingia watu wanaamka wanasema wanashangilia? Hiyo sio furaha, ni furaha tosha. Kwa hiyo furaha ni matokeo, ukiyapata lazima ufurahike, lakini sio kusema kwamba awacheze. Kuna kipindi Yanga walikuwa wanashinda Kigoli kimoja kimoja. Sisi tunapiga pira jingi, tunamkanda mtu 5, 7, sijui hivi na hivi, lakini mwisho wa siku wao watu wa Yanga wanakuambia kwamba sisi kikubwa ni nini? Kikubwa pointi 3. Lakini wao unaona wanakuambia hivi kikubwa ni pointi 3, lakini tufanye tutachukua kombe, lakini tulipoteza msimu huo kikombe, lakini tulipiga pira jingi sana. Leo hii tumeingia katika mifumo yao watu wa Simba, yani wanachokisema watu wa Yanga basi na sisi tunachukulia hivyo hivyo. Niwaambie tu kwamba Simba hii sio ya kupoteza makombe. Simba hii sio ya kupoteza kile kilichopo mbele yake. Tunahakikisha kwamba tunachukua. Tumeshaanza na ngao ya jamii, tuna imani na ligi pia tunachukua, na pia malengo yetu katika kafu ni kwenda hatua ya nusu fainali, na imani tutafika huko. Watulie, mambo mazuri yanapikwa, tunajua wanachokifanya, naona na tayari tumeshaanza kukishughulikia.
Mmemrushia makopo John Bocco nyinyi Chamazi pale, ili siwezi kuacha kuambieni watu wa Simba amumfanyii sawa sawa John Bocco, kapteni wa timu, amestruggle na timu, amepata mafanikio na timu. Kwa nini mashabiki wa Simba mlifikia hatua ile?
Ni wale watu ambao wamekuja katika zama ambazo Simba inafanya vizuri, hawakuwa katika zama zile Simba inafanya vibaya. Naona Simba ishawahi kufanya vibaya, imeshika kwanza, ya pili, ya tatu, naona inashika nafasi ya ngapi huko chini, ya tano, ya saba, naona. Lakini baadaye watu tulikuwa tuko nao mwanzo mwisho, hatukuweza kuiacha na tulisafiri mwanzo mwisho na safari. Hao wanaotaka matokeo hayo ndio wale ambao wamekuja wakati wa Simba inafanya inafanya vizuri, na ndio hao hao ambao tuliwakopa kutoka timu pinzani kuja huko, kwa sababu kule walikuwa wapate furaha. Sasa ni tuwaombe tu wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, timu pindi ipo dimbani inapopambana kupata pointi 3, wewe hauna sababu tena ya kuanza kumzodoa mchezaji. Sijui John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ndio mchezaji namba 1 Tanzania hii ambayo ameitumikia na amefunga magoli mengi kuliko mchezaji yoyote. Toka wewe umeanza kufuatilia mpira, John Raphael Bocco apewe heshima yake na apewe maua yake. Tumlinde huyu mtu. Sio kama vile haya John Raphael Bocco ameingia dakika 0 tu amepata injury, lakini baada ya hapo amepiga mpira mtu umemgonga ngoma imeingia. Mbona umenyanyuka umeshangilia? Tuache tabia hizi za kijinga kijinga. Kusema kwamba vile kwa John Raphael Bocco ameisha uwezo. Mpira ukiwa unaujua unaujua tu, na ukiwa unaheshimu mpira lazima utakupatia matokeo ambayo ni mazuri.
Bwana, sasa mimi kwa sababu natakia muwe na safari njema, labda kama unaweza kupiga dua kidogo kwa ili safari yenu iwe salama kutokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya na Mbeya kuelekea Dar es Salaam kuelekea Singida na mrejelee Dar es Salaam salama.
Kikubwa sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika safari zetu, mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Tumekuwa tuko ni waumini wazuri sana, hasa sisi, kwa sababu sisi tuna Mungu na Mungu ndiye ametuumba sisi, na safari hii ni hatua, ni chombo hiki kinatumia mafuta, lakini anayekiendesha chombo hiki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chombo hiki ndio kinabeba roho zetu sisi, roho 28 ukimweka na dereva pia mwenyewe. Lakini lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, lazima tutangulize roho zetu, kwa sababu tunachokiendea Mbeya huko na huko Singida ni kwenda kuhakikisha tunapata furaha zetu sisi. Basi zile furaha zetu sisi ni kutanguza kwenye maombi, katika dua. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi, tutoke hapa katika makao makuu ya kamati ya roho mbaya tuweze kufika huko na tupate matokeo pointi 6 za Mbeya na wapi na Singida, yani pointi 3 huku pointi 3 huku, tuzibebe zile pointi 6 na turudi na furaha kama kawaida.
AL QAIDA ndo jina lake na jina lake mashuhuri zaidi, na yeye ni miongoni mwa wale watu viongozi wa juu kabisa wa tawi hili la kamati ya roho mbaya ambao wanaratibu safari hii ya mashabiki pamoja na wanachama wengine ambao sio tawi hili, lakini pia pamoja na sisi waandishi tumepewa nafasi ya kuongozana nao kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya Green City, na kisha tunadondoka down mpaka pale Singida, mkoa wa Alizeti, alafu baada ya pale klabu ya Simba watarudi Dar es Salaam kujiandaa na tarehe 20 ya kimataifa. Mnyama Simba kwenye African Super League atakuwa anapapatuana na National Rally. Mnasema wana furaha, wao wanasema watafika nusu fainali hivyo hivyo wakiwa wana furaha. Wale wenye furaha wana nini? Wao wasio na furaha wanaangaa jamii, ambao wanao furaha wana nini? Mimi ni Isike kwa mara nyingine, nyuma kamera na kisingografa AL QAIDA.
Oi.
Nimefurahi kuzungumza na wewe.
Asante sana. Nasikia vitu kwa hivyo, nasikia.
Asante. Mpokelee mwenzio.
Hatari kabisa hivyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.